Bana, naitwa Gody Yanga, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Leo niko ndani ya Ayoma Media, chuma hiki hapa hiki, nimekuja kuwanyosha wale watu ambao hawaelewi nini maana ya Young Africans. Kwa hiyo nimekuja kuwanyosha na wakanda madunduka ninavyoweza mimi. Kula chuma.
Mtazamaji wa Ayoma Media, kwa mara ya kwanza kabisa nafanya interview karibu na maeneo ya kwetu kabisa, huku anapatikana shabiki maarufu Young Africans Gody Yanga. Nimeona leo nimtembelee maeneo yake mtaani kwake, sehemu ya kujidai. Gody Yanga bana anasema akiwa maeneo ya mtaani kwake muda wote anatinga uzi wa Yanga, kama ni track ya Yanga hajali wala nini, hawazi kuhusu chochote. Anakwambia anawakera, na kuwakera hii pengine inaenda sambamba na kile ambacho Young Africans wamekifanya. Kumbuka tunapozungumza hapa ni bingwa ligi kuu ya NBC, yupo kwenye nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation na anatarajia kucheza mchezo huo dhidi ya Singida Big Stars. Yanga huyu huyu yupo kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga hii hii ina mchezaji ambaye anaongoza kwa goli 6 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Yupo Fiston Mayele huyo huyo tena kutoka Yanga hii hii tena ambaye ana goli 16 kwenye ligi ya NBC. Wanaofuatia wote goli 10 10. Gody, ni muda wako wa kujidai. Vipi ndugu yangu?
Sana mwanangu, niambie zai.
Safi kwema.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Huwezi amini nimeamka saa 9.
Maeneo ya kwetu. Umeamka?
Maeneo ya nyumbani, yani nimeamka saa 9 baada ya shangwe lote la jana li.
Nimepiga simu haipokei.
Piga simu nyingi sana.
Message hazijibiwi. Nikasema acha nitulize komwe, wananchi bado wamelala.
Wananchi tulikuwa tunahitaji kupumzika kidogo kwa sababu tulifanya shughuli ya kitaifa. Unajua shughuli ilikuwa kubwa na shughuli ilikuwa ni ya kitaifa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu hata hivyo kwa kuamka, maana kwa furaha tuliyokuwa nayo jana inawezekana wengine wangeweza kupoteza uhai, lakini Mwenyezi Mungu ametuinua tena tuendelee kuipata ile furaha ambayo tulikuwa tunaitafuta kwa msimu mzima, kwa miaka mingi sana. Tumeandika records ya kibabe ya kuingia fainali kwenye michuano ya kimataifa, haswa kwenye kombe kubwa kama kombe la shirikisho ambalo limejumuisha makombe mawili ya CAF Winners na CAF Cup. Kwa hiyo sisi tumeingia, yani tumeua ndege wawili kwa jiwe hili. Chuma hicho ni Young Africans pekee ambao imeua ndege wawili kwa jiwe moja kwenye ardhi ya Tanzania. Hakuna klabu ambayo imewahi kufanya hicho kitu tangu kombe limeanzishwa mwaka 2004 baada ya kuunganishwa yale makombe mawili. Hakuna klabu yoyote kutoka kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki iliyowahi kuingia fainali. Kwa hiyo kwetu ni record na ni heshima. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuheshimisha, kutuchagua kuwa watoto wake pekee kama mashabiki wa Yanga kuwa kwenye rekodi hiyo. Wengine wanahangaika hangaika, wanaishia robo, ndo mpaka wameitwa majina ya mwaka robo, lakini sisi mwaka wetu wa kwanza kwenye kujiandaa na kujitathmini kwamba sasa tuko serious, tunahitaji kitu, na ndo hivyo tunafanikiwa moja kwa moja tunaingia kwenye fainali, na nina uhakika kwa nafsi yangu mimi kombe ni la kwetu, huu ni mwaka wetu. Kwa hiyo wanaobeza, kuna watu wanabeza, unajua hii ngoja niiweke sawa kidogo. Unakuta mtu amekaa na ukolo wake na udunduka alionao, yani ana chuki tu na wema tunaofanya kwenye taifa hili. Anakwambia tunacheza dhidi ya klabu ndogo, tunacheza mashindano madogo, kitu ambacho yeye mwenyewe pamoja na kwamba ana umwamba hajawahi kufanya. Anashindwa ku appreciate tunachokifanya. Anasema tumeingia kwenye michuano hii tunacheza na timu ambazo zinashuka daraja. Unamkuta mtu anazungumza namna hiyo, unashindwa kumuelewa. Hapa tunavyozungumza, Young Africans ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, back to back, back to back, na back to back hiyo tunachukua ubingwa tukiwa tumepoteza michezo hii miwili tu ndani ya misimu miwili mfululizo. Yaani unacheza ligi msimu wa kwanza na msimu wa pili unapoteza michezo miwili tu. Hiyo ni kitu kikubwa sana, watu walitakiwa waiweke sawa kwamba huu ni ubora wa Yanga. Tunachukua kombe la ndani la FA. Sawa, la msimu tumechukua msimu uliopita na msimu huu tunazozungumza tuko nusu finali, tunaenda Singida kwenda kumkanda Singida ili tuingie finali na Azam, tulichukue kombe letu tena back to back. Unatakiwa ujiulize hicho kikosi ni cha aina gani? Ndani ya hiyo miaka miwili tumekuwa unbeaten mechi 49. Mtu anashindwa kuzungumzia ubora wa namna hiyo. Tunafika fainali, hatuko kwa bahati mbaya.
Wewe umeiona kauli ya semaji?
Yaani tuko kwa ubora, hatuko kwa bahati mbaya fainali. Tuko kwa sababu tuko bora. Na kama mtu anashindwa kugundua hilo, akae baada ya miaka 5 Ndo atakuja kuzungumza kwamba Yanga mwaka 2021 22 ya 22 23 ni Yanga ambayo haikukamatika. Na hii nakwambia ina mwendelezo. Haiishii 22 23. Hii itaenda 23 24, itaenda 24 25, 25 26. Mradi GSM yuko hai. Ili mradi wanachama wa Yanga wamekubali kulipa kadi zao za wanachama, kila zile za kila mwaka, zile kadi zetu wamekubali kulipa. Ili mradi tumekubali kuingia kwenye mabadiliko. Hii itaenda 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 mpaka miaka 30. Ni kiasi tu cha wanachama wenyewe, sisi wanachama wa Yanga kukubali kwamba hii ndio timu yetu na tumekubaliana kwamba tunahitaji mafanikio. Kama tunahitaji mafanikio, basi jambo kuu ni moja tu, si tulipe ada zetu za wanachama, alafu jambo lote tumwachie GSM. Jana namuona tajiri pale anaulizwa, vipi, unasemaje, unaiona Yanga kwenye kombe? Anakwambia wewe una wasiwasi gani? Hasa kama bosi anakwambia wewe una wasiwasi gani? Una mashaka na hilo? Una mashaka na hilo? Kama una mashaka nalo basi Yanga bingwa.
Eh?
GSM anasema Yanga bingwa. Hasa kama tajiri kasema we dunduka umekaa zako bonyoko kwa tabuku ya kula chakula mchana unasema Yanga haiwezi kuchukua kombe, wakati tajiri mwenyewe kasema.
Kwa kauli uliiona.
Zai nakwambiaje? Sasa hivi wana Yanga sisi tunavimba.
Kwanza jana baada ya game, maana kuna mtu nimezungumza naye anasema baada ya game yeye amerudi nyumbani asubuhi. Hakujua alikuwa wapi, ila alikuwa anazunguka zunguka anashangaa asubuhi ndo anafika nyumbani. Wewe nyumbani ulifika saa ngapi?
Jana yani inaweza ikawa imefika kwenye saa 11 hivi alfajiri. Yani mimi nimerudi nyumbani alfajiri sababu tulikuwa tunatizama mpira kwa pamoja TTG Lounge, kiwanja chetu cha nyumbani ambacho panapokuwa na Yanga imetoka mbali kiasi kwamba tumeshindwa kusafiri wengine, tunakutana wana Yanga wote. Kwa bahati mbaya jana mkupatikana, lakini jana tulikuwa na kina Makianga, kina Kigeregere, tulikuwa na wakina Maelementi, kina Mjomba Pita, tulikuwa wengi, kina Swai. Kwa hiyo tulikusanyana wale watu wa VIPB ambao tunakaa pale tunakutana mara nyingi, tukasema tuchague eneo letu moja ambalo tutaenda kuenjoy, tuangalie mpira kama tuko Lupaso. Tukajikuta pale tuko kama kwa Madiba, yani tulivyokuwa kwa pamoja mavuvuzela na tukawa tunakula vyombo. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia mpira kama tuko Urusi fulani hivi, yani sehemu ambayo unaruhusiwa kufanya jambo lolote. TTG tuliruhusiwa, fanyeni mnavyotaka, shangilieni, mjisikie mko nyumbani. Kwa hiyo ule muda Fiston Mayele anapiga chuma bwana, pale palitapika. Palitapika kweli kweli na wananchi. Na jana mimi nitoe pongezi, inawezekana sijawahi kuwapongeza Madunduka kwenye engo hii. Kwa mara ya kwanza jana nimewashuhudia Madunduka ambao hawakuwa na kinyongo. Yaani unaona zile movement za sisi kukosa magoli ya wazi, na wao walikuwa na ile hamu ya kuiona goli kama ambavyo sisi mashabiki wa Yanga tulikuwa tunasubiria goli. Na goli lilivyopatikana, wakati nalipuka kushangilia nikaona mshabiki wa Simba yani na yeye yuko hapa. Eh bana, wametunga mkono jamaa zetu. Sasa kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye jambo la kitaifa la fainali, ule umoja ambao tumeuonyesha jana tukiuonyesha kwa ukubwa kwenye mechi ya fainali, ikiwapendeza baadhi ya matawi ya Madunduka kama wanaweza kukodi Costa kwenda Algeria, walifanya hilo mapema.
Algeria.
Kama watashindwa waombe nafasi kwenye ndege ya mama ambayo tumepewa kama zawadi ya mtoko kwa ajili ya mechi ya fainali, sababu mama ametoa ndege kwa ajili ya mashabiki na klabu yetu kwenda kusafiri ni kwenda na kurudi, mama mwenyewe ametoa. Kwa hiyo kwenye nafasi zile basi tuwaombe nafasi Madunduka.